Karibuni sana kwenye jukwaa letu ambalo ni la Wadada Center, jukwaa ambalo linawakutanisha wafanyakazi wa nyumbani pamoja na waajiri wao kwa lengo la kujengana, kuwajengea uwezo hawa watu ambao ni muhimu sana kwenye familia zetu. Tunawaachia watoto wetu, tunawaachia uhai wetu, tunawaachia maisha yetu. Hivyo basi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo ili waweze kuzifanya hizo kazi vizuri.
Kwanza, lengo kubwa ili dada uliyeko hapa uweze kuwa inspired.
Pale nyumbani pale tunapoishi kota za jeshi, wanaamini mimi sio mfanyakazi. Mpaka sasa ninavyoongea ameweza kunidhamini, naingia dukani kwake, nafanya shughuli zake nikiwa sina shughuli za nyumbani. Najitahidi kupangilia kazi zangu kwa wakati. Nikimaliza napiga simu, Neema wewe, namwambia niko nyumbani.
Ni kufata vile bosi anataka, ni kupangilia kazi kwa wakati na kuwa mpole. Usikuwe juu ya bosi hata siku moja. Ukishakuwa juu ya bosi siku moja, tayari ushajishusha.
Lakini usisahau kwamba uko pale kwa ajili ya kumtumikia. Kwa hiyo wakati wote akikwambia nahitaji kitu fulani, fanya kitu fulani, ndiyo bosi.
Sasa huwezi kumhudumia mtu afu unakaa unamsikilizia. No, it doesn't work.
Kiafya ni nini? Ni tatizo. Kwa hiyo lazima tuwe tuna utambuzi kwamba hiki ninachokifanya kina madhara au wananibania tu.
Nafikiri workshop zilizopita kwa ambao wafahamu tulikuwa tuna introduce promotion ambazo wadada ambao wamefanya vizuri wanapata promise ya kuongezewa mishahara wakimaliza mkataba. Nataka niwakumbushe tena, hii bado ipo. Kwa hiyo manake kama ulikuwa traditional unaenda smart, smart unaenda professional. Professional ni mpaka 500,000. Dada ya mwezi ni dada ambaye ame exceed matarajio ya bosi wake kwenye huduma na utendaji wa kazi.
Sema hawakai wa kwa Joyce hawakai. Sasa mimi nikatumia ile nafasi nikasema kwa kuwa amesema kwa Joyce hawakai na yeye amepata wadada kwa Joyce naye hawajakaa. Sasa mimi nitakaa ili nisafie jina la mkurugenzi wangu na jina la bosi. Mimi nikakaa, akaleta wengine walishindwa, akasema mimi narudi huko huko mahali nimekutoa wewe, nitarudi pale pale na atakaa. Ndio maana akamtafuta Justina.
Lakini huyu binti, jamani, sijawahi kukutana na binti kama huyu. Nampenda, nampenda sana. Na ninamuomba Mungu sana, yani akimpendeza basi siku zote niwe naye mpaka akiamua kukaa mwenyewe. Kwa kweli nawapongeza Wadada Center.
Nashukuru kwa katika hichi kituo chenu, nimepata experience ya kwanza ambayo imekuwa nzuri. Nimepata mdada ambaye anajielewa, anafanya majukumu yake na kuwa comfortable hata kuendelea na majukumu yangu. Hata ukipata safari unakuwa huna wasiwasi kwamba nyumbani kuna mtu ambaye anaeleweka.
Ila nashukuru kwa mdada nilokuwa naye, it gives me peace. Nikiwa kazini, nikisafiri kikazi sina stress. Yaani namshukuru sana, sina stress kabisa. Yaani I'm so grateful. Yaani anafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe kusema kumlipa hela nasemaga watu acha nigawane mshahara na mdada kwa sababu sioni stress. Na mwenyewe anafahamu sijawahi kuchelewesha mshahara wake, na hakikisha kwa sababu huduma anayoifuata anayoitoa sio sawa na wale wasichana wa mtaani ambao tukua mtu kama unamchukua ya.
Si, na hiyo miaka 4 yote kweli naweza tu nikatoa ushuhuda wangu. Mwanzo nilikuwa nasumbuka sana, ile unatuma hela niletee dada, niletee dada kijijini. Lakini ndani ya hiyo miaka 4 kwa kweli nimekuwa nikipata wadada wazuri. Yes.
Pegi unalipwa 400,000 300,000? Analipwa 450,000. Dada wa kazi.
Kwa hiyo semina kama hizi tunazihitaji sana ili ziendelee kutuimarisha.
Ndio maana hizi workshop ziwasaidie na wengine ambao mko kwenye ngazi hizo za chini, mjifunze kwa wenzenu.
Unaweza kumwambia na mwingine, rafiki yako, jirani yako, hata kama hujachukua dada kwenye mradi wetu, tunakukaribisha kwa sababu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania, na kwa kuwa sasa hivi tunawaachia majukumu wafanyakazi wa nyumbani, basi kwa pamoja tunakuja katika kuwajengea uwezo. Haijalishi umechukua dada wa Dada Center au hauna dada wa Dada Center, njoo kwenye semina hii wewe na dada muweze kupata mafunzo, muweze kujengeana uwezo ili muweze kuishi vizuri. Dada aweze kutoa huduma nzuri kwa watoto wako, kwa familia yako, kwako wenyewe na kwa faida ya taifa letu. Dada anapofanya vizuri kwako, maanake anafanya vizuri kwa taifa la Tanzania. Wote mnakaribishwa.